Mtazamaji, kupita miundombinu ya kisasa, huduma bora na ushirikiano wa forodhani, bandari ya Tianjin nchini China imejidhihirisha kama kitovu muhimu cha kuunganisha nchi wanachama wa shirika la SCO na masoko ya kimataifa na kuendelea kudumisha nafasi yake miongoni mwa bandari 10 kubwa zaidi duniani. Maelezo zaidi katika makala yetu Ifahamu China.
Bandari ya Tianjin iliyoko kaskazini mwa China na mojawapo ya bandari zenye shughuli nyingi zaidi duniani imeibuka kuwa kitovu muhimu katika kuunganisha nchi wanachama wa shirika la ushirikiano wa Shanghai SCO na masoko ya kimataifa, ikiwa ni kiunganishi muhimu kati ya ardhi na bahari katika mpango wa ukanda mmoja na njia moja BRI. Tianjin ndiyo mji pekee kaskazini mwa China unaofaidika kwa pamoja na faida za ukanda huru wa biashara, eneo jipya la kitaifa na eneo maalum la forodha.
港集装箱码头大型列车的自动化 占比已经超 过了88%。
Kiwango cha matumizi ya teknolojia ya moja kwa moja katika vifaa vya kushughulikia makontena makubwa kwenye bandari yetu kimefikia zaidi ya asilimia 88.
作 为中国北方最大的汽车 进出口港，天津港目前拥有148条集装箱航线，可以通达 全球 一 百八十个国 家和地区 的500 多个港口。
Kama kitovu kikubwa zaidi cha uingizaji na usafirishaji magari kaskazini mwa China, kwa sasa bandari ya Tianjin ina njia 148 za meli za makontena zinazoelekea zaidi ya bandari 500 katika nchi na maeneo 180 duniani.
Bandari hii ambayo tayari iko miongoni mwa 10 bora duniani inahudumia mizigo mingi inayotoka na kuelekea katika nchi wanachama wa SCO, hatua inayozidi kuimarisha nafasi yake kama daraja kuu kati ya nchi hizo na wafanyabiashara wa kimataifa. Matukio ya hivi karibuni bandarini humu yanaonyesha ongezeko la jukumu lake. Magari zaidi ya 500 yaliyotengenezwa nchini China yalipelekwa kwa meli kwenda Karachi, Pakistan, huku katika kituo cha kwanza duniani cha mizigo kisicho na kaboni, wafanyakazi wakipakia tani 200 za vipuri vya magari, bidhaa za walaji na vifaa vya kielektroniki kwenda Abu Dhabi. Kwa kuimarisha zaidi uhusiano wa nchi wanachama wa SCO, bandari hii ilizindua huduma mpya ya usafirishaji wa reli na bahari mwezi Mei inayounganisha moja kwa moja na Tashkent, Uzbekistan. Katika nusu ya kwanza ya mwaka 2025, biashara kati ya Tianjin na nchi wanachama wa SCO ilifikia yuan bilioni 46 sawa na dola za Kimarekani bilioni 6, ikiwa ni ongezeko la asilimia 6.6 ikilinganishwa na mwaka jana na kuchangia asilimia 11 ya jumla ya thamani ya uagizaji na usafirishaji wa bidhaa katika mji huu.